Mtazamaji wa kipindi cha Funguo za Matumaini, hii ni Hope Channel Tanzania na mimi ni Benson Joseph. Leo tena niko na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye anatufunulia vile ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini. Na bado tunaendelea na habari ya uumbaji. Leo mada yetu mezani itakuwa ni kuumbwa kwa mfano wa Mungu inamaanisha nini? Nini maana ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu? Ikiwa ndio kwanza unafungua runinga yako, hii ni Hope Channel Tanzania. Na kabla hatujaanza, nimkaribishe mchungaji Enos Mwakalindile atufungulie kwa ombi. Karibu.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa umetupatia nafasi nyingine ya kutazama kweli yako kama inavyofunuliwa katika maandiko matakatifu. Baba, macho yetu hatuyaamini. Tunaomba mwangaza katika macho yetu tupate kuona kweli hizi zinazoweza kutuacha huru, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana mchungaji Enos Mwakalindile. Kama ambavyo nimekuambia ama nimekujuza hapo awali, leo tunatazama nini maana ya kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ukitazama pale katika Mwanzo 1 fungu lile la 27 utaona yale maneno pale ambayo yameandikwa, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa leo mchungaji Enos Mwakalindile atatupitisha kujua maana halisi nini Mungu alikuwa anamaanisha kumfanya mtu kwa sura na mfano wake. Karibu pastor.
Asante sana. 26, twende pale tukianzia pale Mwanzo 1:26 na 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ndio.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Maana yake nini hiyo? Kuumbwa katika mfano wa Mungu. Moja kwa moja tunaposoma Mwanzo hii tukilinganisha na vitabu vingine, kuumbwa katika sura ya Mungu inamaanisha kumsura Mungu, tungeweza kusema kumwakisi Mungu,
Ndio.
kuwa picha ya Mungu. In fact, wana wa Israeli walikuwa wamekatazwa kutengeneza sanamu, sio tu kwamba haiwezi kumwakilisha Mungu vilivyo, maana Mungu hajawahi kuonekana na mtu yeyote mahali popote, lakini pia ni kwa sababu sisi wenyewe ni sanamu, japo zina pumzi ya Mungu. Sisi wenyewe ni wawakilishi wa Mungu.
Ndio.
Sisi ndio tunatakiwa kupokea heshima kutoka kwa viumbe kwa niaba ya Mungu na kumwakilisha Mungu kwa uumbaji. Akisi. Tunaakisi hekima ya Mungu ulimwenguni na tunawakilisha sifa za muumba, za uumbaji kwa muumba. Haya mambo tutakuja kuyaona tena baadaye, lakini nichelewe kusema kwamba hii kuumbwa katika sura ya Mungu ni kupewa heshima ya Mungu, hadhi ya Mungu. Sisi tunakuwa kama tunakalia kiti cha Mungu duniani, ila sio kwa akili zetu, tumepewa, ni dhamana. Yaani kama mtu ameambiwa shika mahali pangu, tawala namna hii kwa niaba yangu. Nafasi hiyo tunaiona vizuri katika Zaburi sura ya 8 fungu la 3 pale. Ukipenda utanifuata na mimi. Anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mungu ameumba vyote hivi.
Ndio.
Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Umemfanya na binadamu hata mwangalie, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Yaani kama Mungu punde tu, punde kuliko Mungu.
Ndio.
Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yako. Hiyo ni hadhi, sio hadhi?
Hadhi kubwa sana.
Lakini pia tunaona hadhi hii inalindwa. Sasa mimi pamoja na kwamba niko nje ya bustani ya Edeni na ninaelekea udongoni, usinipeleke.
Ndio.
Usinipeleke. Shakatazwa. Mimi sio kuku.
Ndio.
Mwanzo sura 9 mstari wa 6 anasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Ukiwa na wewe utauawa. Hadhi yetu ni ya kulindwa. Ushawahi kusikia mtu anatukana mwenzake, kichwa chako, kichwa kama cha nguruwe.
Wewe aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu unamwambia kichwa kama nguruwe. Angalia Yakobo anavyozungumza katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 9. Kwa ulimi anazungumzia habari ya ulimi. Kwa huo ulimi twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Unaweza ukamlaani, unaweza ukamdeform, yani ukamponda ponda, ukamfinyanga, ukamharibu mtu kwa maneno yako. Sasa be careful, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mtu yoyote unakutana naye barabarani ameumbwa kwa sura ya Mungu.
Hata mimi nimeanza kujisikia faraja na amani kwamba kumbe hata mimi maandiko yanasema punde, lakini isitufanye tukajitenga mbali na Bwana.
Una hadhi fulani fulani. Punde kuliko Mungu.
Natamani kufahamu nyuma, wakati tunazungumza habari za uumbaji, sifa zake na vitu vyote, tulipitia kwa makini na tukaweza kujua kwamba kumbe vitu vyote Mungu alizungumza tu vikatokea. Lakini hapa anatafuta mavumbi na nini na nini, baadaye anaweka pumzi, anaweka hapo, then anafanya mwanadamu anatokea.
Ambayo kama hayana thamani fulani hivi.
Hii sasa inatufundisha nini tukiwa tunajikita na kutazama habari ya sura na mfano wa Mungu, kwamba Mungu, je, Mungu anatokea kwa nini achukue kwa sababu huo ni udongo tunakanyaga, kwa nini sura yake aichukue kwenye, alafu udongo huwezi ukapiga suti kama hivyo alafu ukaenda kuchezea udongo.
Mungu, asante sana kwa swali zuri sana.
Hauwezi ukatokea umepiga kiatu kizuri ukaenda tu kukiburuza kwenye udongo, au kitu chako kizuri huwezi kukiweka kwenye udongo. Kwa nini Mungu atoe mwanadamu kwa sura yake kwenye udongo?
Kwenye udongo.
Inatufundisha nini?
Asante sana. Nimeona kitendo hicho kinatuambia Mungu yukoje.
Mm.
Mungu kampani yake ni ya wanyenyekevu, wasio na thamani, watu wa udongo udongo.
Mm.
Maana anasema mimi, Zaburi moja anasema mimi huwa nakaa pamoja na wanyenyekevu wa moyo.
Mm.
Udongo ni duni, kweli si kweli? Lakini kazi ya Mungu ni kupandisha vilivyo chini kuvipeleka juu.
Mm.
Na mwanadamu aliumbwa kutoka udongoni, akapewa hadhi ya Mungu, akapuliziwa pumzi ya Mungu, akapewa sura ya Mungu. Ni kitu hicho hicho ambacho namuona hata Yesu anakifanya. Anasema wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Mm.
Utadhani malaika ndio walikuwa wa kwanza kuumbwa, wakaja wanadamu. Lakini kwa mpango wa Mungu, Mungu amekusudia ya kwamba mwanadamu aliyeumbwa punde kuliko mimi, tena udongoni, awe ana hadhi yake, tena sio tu punde kuliko Mungu, ya juu zaidi ya malaika.
Mm. Mm.
Sasa hebu kwa mfano nikuonyeshe kidogo Waebrania sura ya kwanza anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii.
Ndio.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Anasema mwisho wa siku hizi mbili amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Ndio.
Huyo mwana huyo tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Mm. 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 Ndio.
Sasa of course yule Adamu wa kwanza sura ya 3 tunakuta alipoteza sura ya Mungu, alipoteza utukufu wa Mungu.
Mm.
Sasa kuna huyu Adamu wa pili, huyu ni mwana sasa.
Mm.
Sasa anasema yeye ndio mng'ao wenye utukufu wa Mungu, chapa ya nafsi yake.
Ndio.
Na sasa sisi, wewe na mimi Bwana, tuko ndani yake, tunahesabika, tunashiriki utukufu wake.
Mm.
Kwa hiyo tuna hadhi ya Kristo Yesu. Sisi sio wakariba ya malaika tena, sisi ni wakariba wa aina ya Yesu ambaye ni chapa ya nafsi yake.
Ndio. Mm.
Yaani kama picha ya Adamu kumwakilisha Mungu ilikuwa kama TV zile za black and white. Hii ya Yesu ni colored, hii ni ya rangi rangi, ni chapa ya nafsi yake, express image of God.
Mm.
Na sisi Mungu alivyotukusudia kutupandisha kutoka chini, kutoka mavumbini, kutoka dhambini, tufananie, tufanyike katika mfano wa Kristo ambaye ni chapa ya nafsi yake. Yaani tunakuwa wa hadhi yake, anasema mrithi wa yote, tunarithi yote aliyorithishwa Kristo Yesu, vitu vya mbinguni na vya duniani, vyote, sio tu ng'ombe na nyoka na kondoo aliyotaja katika Zaburi sura ya 8, yaani hata malaika.
Mm.
Hivi unajua hata sasa hivi sisi tulio ndani ya Kristo Yesu Unaweza kuamrisha hata pepo linalosumbua mtu liko ndani ya mtu, unamwambia toka na linatoka. Kama Kristo alivyokuwa anafanya. Tuna mamlaka, tuna hadhi, tuna sura ya Yesu.
Ndio. Asante sana kutufikisha hapo, na huenda pia ningeweza kutamani kwamba tuko na sura na mfano wa Yesu, na wakati tunaanza ukazungumza habari za huwezi kumlaani mwanadamu, huwezi kumtukana kwa sababu ni wa sura yake.
Ya Mungu.
Sasa kwa namna fulani katika jamii yetu kuna hayo maneno kwamba labda mzazi anaweza kumlaani mtoto wake kwa sababu alifanya 1, 2, 3. Siku hizi nimeona hata mashangazi wanalaani watu. Sasa je, haya yote yana nafasi gani hasa ukijikita kwenye lile swala la kwamba ni sura ya Mungu?
Wawe waangalifu. Wawe waangalifu. Asante sana. Kweli mzazi ana mamlaka makubwa, na hasa ya kumwakilisha Mungu kwa mtoto, kwa jamii.
Mm. Mm.
Na kulingana na maandiko, mtoto akiasi mamlaka ya baba au mama ya wazazi katika Israeli kipindi cha Musa alitakiwa kupigwa mawe, kwa sababu amekataa mamlaka ya Mungu.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Na ukikataa mamlaka ya Mungu ni kwamba umekataa nafasi yako kuwepo katika uumbaji.
Mm.
Lakini nikiyatumia vibaya mimi kama mzazi, na laani kiumbe cha Mungu.
Mm.
Mimi unajua mimi sikuumba, wewe umezaa, ukuumba. Usifanye Mungu.
Mm.
Naye ameumbwa kama ulivyoumbwa.
Mm.
Kwa hiyo chunga mdomo wako. Laana ya mpumbavu impate mwenye haki.
Mm.
Hiyo nayo Biblia inazungumza. Kwa hiyo mwanao ukimlaani, unavyomlaani wewe umejilaani mwenyewe. Lakini hata kama ikatokea ukamharibu kwa laana yako, utapiga hesabu. Mahesabu yatapigwa na utatakiwa kulipa.
Mm.
Maana neno la Mungu linasema kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu imepaswa kutoa hukumu yao.
Na mchungaji, nafikiri ni vema ukishikilia hapo, kwa sababu baadaye tutarudi tena kulicheki vizuri ili tusitoke tukiwa na maswali maswali, kwa sababu wanadamu hasa katika jamii yangu sisi wa Tanzania tuna hasa, nafikiri ile fungu linatupa kiburi kwamba ametufanya wadogo punde tu.
Hiyo Mathayo 12. Sio kuondoka hapo naenda.
Anasema Mungu wa kwanza, basi Mungu wa pili duniani ni wazazi. Kwa hiyo
Lakini na watoto pia wakiwa ndani ya Kristo Yesu nao pia.
sasa natamani utuwekee vizuri hii barabara ili tutakapokuwa tunatembea, tunaporejea, basi tusiwe tunajikwaa.
Amen, amen.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Hiki ni kipindi cha Funguo za Matumaini na nipo na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye anatufunulia mada ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kuna maana gani. Tunaendelea na habari ya uumbaji. Usiondoke katika runinga yako. Tukirejea kutoka mapumziko mafupi, basi mtumishi wa Mungu ataendelea kutufunulia zaidi na zaidi. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nasi. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji wangu kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Ikiwa una tatizo la kiafya na matatizo mengine, Mungu akakujalie ili tuendelee kujifunza pamoja tukiwa na amani na furaha tele. Leo hii tunaendelea na mchungaji Enos Mwakalindile katika miisho ya habari ya uumbaji. Ni mambo mengi na mapana, lakini tumegusa japo kidogo. Na leo hii tunatazama kwa makini jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Na leo nimemtaka mchungaji Enos Mwakalindile atufafanulie zaidi vile ambavyo tunaamini na jinsi maandiko yanavyosema. Kuwa tu punde hivi kuliko Mungu tunaichukueje katika jamii zetu? Je, ndiyo fimbo ya kuweza kuwahukumu wengine na kuadhibu wengine, au hili limekaeje? Mchungaji Enos Mwakalindile, Karibu tena.
Asante sana.
Naam.
Ule utukufu tuliopokea kwa Adamu katika sura ya Mungu tuliupoteza, sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, tulipokataa kumtambua Mungu.
Ndio.
Ndipo Adamu akaanza kumnyoshea kidole mke wake, na mke wake ananyoshea mkono nyoka. Ni lawama tu, ni lawama tu.
Ndio.
Sasa hiyo ni ukishaona kwamba kuna kunyonyesheana vidole wazazi, watoto, mume na mke, ujue ni madhara ya dhambi. Lakini sisi tulioko ndani ya Kristo Yesu tunaoshiriki utukufu wa Mungu mwenyewe, maana Waebrania anasema Kristo ni chapa ya Mungu.
Ndio.
Waefeso anasema Kristo ni utukufu wa Mungu, ni hekima ya Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Mm.
Kwa hiyo kule ndio tunajifunza namna tunavyoishi katika hadhi tuliyopewa.
Mm.
5:10-21 Waefeso anasema hali mnanyenyekeana katika kichwa cha Kristo. Ehe, wewe ni bosi na mimi si ni mtumishi wako, tunyenyekeane.
Mm. Mm.
Maana hapa sura ya 5 6 fungu la 5 mpaka fungu la 9 anazungumzia hii Waefeso, namna mabosi wanavyotakiwa kuwachukulia watumishi wao katika Bwana na watumishi wanavyotakiwa kuwaheshimu kwa unyenyekevu.
Mm.
Kila mmoja anamnyenyekea mwenzake.
Mm.
Lakini twende kwenye wazazi. Maana kuna wanasema Mungu watu hapo, kuna Mungu watu hapo.
Mm. Mm.
Sasa wao, kosa kubwa, unapokuwa mwakilishi wa Mungu, uwe mwakilishi wa Mungu kweli.
Mm.
Umepelekwa kuwa mkuu wa wilaya huko ya nani ya Tukuyu huko, au ya wapi kule, unamwakilisha rais aliyoko Magogoni au pale Dodoma Chamwino, alafu hufanya aliyokutuma rais umwakilishe, unafanya yako.
Mm. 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 Rombo. Mm. Mm.
Akisikia bado una cheo, bado una hadhi, anakutubua huko huko tena bila barua, yani
Ah. Mm. Mm.
kwenye vyombo vya habari huko huko. Sasa hata wewe mzazi umepewa hadhi ya kumwakilisha Mungu kwa mtoto wako.
Ndio. Eh.
Sikiliza Mungu anataka ufanyaje. Kwa mfano hapa 6 mstari wa kwanza Waefeso
Mm.
anasema, nanyi akina baba, fungu la 4, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Mm. Mm.
Usimchokoze, usichokoze, usimprovoke, anasema, usimfanye ajisikie hasira, awe muasi, akuasi, alafu uanze kutukana.
Mm.
Alafu ninyi watoto, anasema watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Sasa tukinyenyekeana kwa mtindo huu, kwa lugha nyingine, sisi wote ni sura ya Mungu, tupeane nafasi, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja amnyenyekee mwenzake kwa nafasi yake.
Mm.
Lakini tushasema kuna mambo mengi. Unaniruhusu sasa nizungumzie kidogo tena habari ya kwa sura ya Mungu sasa.
Kwa sababu tulikuwa tunaangalia hayo mambo. Je, mipaka yetu iko wapi sasa? Alafu ndipo tujikite maana halisi ya kuwa na sura ya Mungu ni nini?
I say, kwanza nimepewa akili na Mungu, uwezo wa kutiisha vilivyoko chini ya miguu yako. Kama huna akili, basi we huna hadhi ya Mungu, huna, yani, haujapewa sura ya Mungu ile. Unajua, kupitia remote control tu, ile remote control unaweza ukaruhusu program zako za TV hapo zikaenda unavyotaka, ukabadilisha tu channel.
Mm.
Anasema akawafanya katika sura ya Mungu, akawapatia uumbaji wa utiishe, sio kwa mabavu.
Mm.
Ukiona dikteta anatumia nguvu kutiisha watu wake, ujue kwamba amepoteza sura ya Mungu. Ukiona mzazi anasema hivi, hujui mimi ni baba yako, mimi ni mama yako, ujue kama amepoteza sura ya Mungu. Kwa lugha nyingine, inatakiwa paka akiniona, nikisema, akimwambia nyamaza, anafyata mkia, au mbwa anafyata mkia, kwa sababu amekutana na utisho wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukibaki katika hadhi ya Mungu, hivi vitu anasema, mbona Yesu anasema nyoka nge tunakanyaga. Hiyo ndio maana ya kuwa sura ya Mungu. Hivi vitu tunavitiisha, sio kwa kupitia mabavu.
Mm.
Hekima ya Mungu, akili ya Mungu.
Ametuumba kwa sura na mfano wake. Sasa tukizitazama sifa za Mungu, tabia zake, alafu ametuumba tu kwa sura, akasema ni mfano wake sisi. Lakini Mungu yupo mahala pote. Sisi physically tuko eneo hilo. Lakini ana sifa nyingine nyingi Mungu. Tukijipima, je, haya maneno ya sura na mfano wake Yanachukua nafasi gani?
Asante sana. Sura na mfano wake. Kwanza mfano ni mfano.
Ili tuingie kwenye maana halisi.
Asante sana. Mfano ni mfano.
Ndio.
Kuna sifa zingine zinazomtofautisha Mungu mbali na sisi.
Mm.
Kama ulivyosema, mojawapo uwezo wa kuwa mahali popote wakati huo huo mmoja,
Mm. Mm. Mm.
au ni wa Mungu. Yaani hapa tunavyoongea tuna nani hapa, yuko pamoja na mtazamaji pale kwenye chumba chake pale na yuko hapa studio pia at the same time, muda huo huo.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Hii ni ya Mungu na mengine mengine.
Mm.
Lakini kitabia inatakiwa kwanza tufanane na Baba. Mwana anafanana na baba yake kitabia, na tuliumbwa tukiwa na tabia ya Muumba.
Mm. Mm. Mm.
Tuliharibikiwa sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo tulipotafuta kuwa kama baba, kinyume cha baba.
Mm.
Eti wewe siku unapotaka kwenda chumbani kwa baba akiwa hajavaa nguo zake, wewe bado utaendelea kuwa mwana?
Mm. Hapo kuna shida.
Yaani hapo kuna shida. Nashukuru sana. Kwa lugha nyingine, unapotafuta kuwa katika hadhi ya Mungu kinyume cha Mungu, tofauti na Mungu, mipaka aliyokuwekea Mungu, sasa unapoteza sifa yako ya kuwa mwana.
Mm. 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 Mm.
Sasa na ile tabia inaporomoka.
Mm.
Lakini kingine, tofauti yangu mimi na wanyama, mimi nimepewa roho. Unajua Mungu ni roho pia.
Mm. Labda na swali lingine dogo, unaweza ukatuongezea pia hiyo mipaka zaidi, wigo huo, ukiwa unaendelea kutumegea huo mkate. Na
Kama muda wako utaruhusu, maana na wewe unanibana bana bwana, unanibana.
kimbia kimbia mbio.
Ngoja nikimbie. Kwa mfano katika sura ya 4, Mungu Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, Mungu anatafuta waabudu bwana wenye sifa, wenye CV, watakao muabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho.
Na mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Sasa kumbe mimi ni roho. Mbwa hawezi kumwabudu Mungu ninavyoweza kumwabudu, maana hakuumbwa kwa hiyo roho mimi niliyopewa. Mimi nina component, nina kijisifa ambacho kinanitofautisha na kiumbe kingine chochote kwa maana ya roho. Na roho inaniwezesha nimwabudu Mungu, nihusiane na Mungu, nimtambue Mungu, nimheshimu Mungu, nitetemeke mbele zake, nimsikilize Mungu, nimfahamu Mungu.
Mm. Mm.
Maana tunafahamu Mungu pia kwa ujuzi wa rohoni, sio tu akili tu.
Ndio.
Hata robot ingetengenezwa leo hii, yani ina akili kama za mwanadamu, lakini haiwezi kumwabudu Mungu, haiwezi kumtambua Mungu.
Mm.
Ile consciousness, ule utambuzi ni wa rohoni.
Mm.
Na hiyo yote inatuambia nini? Hata kwenye kumwabudu Mungu na kuna nini, lazima tumwabudu katika roho na kweli.
Mm.
Sio swala tu kwamba unaenda tu ibada, unaenda na kichwa chako tu hapo na mwili wako tu. Hata mbwa anaweza kufanya kitu kama hicho. Mwabudu katika roho Bwana, katika roho.
Mm.
Haya, umesema wapi ambapo unajua mambo mengi hapa lazima nijaribu
Nilisema wakati unatazama hizo sifa za Mungu kwamba uongezee mipaka yetu iko wapi, kwa sababu kuna miungu watu huku na nini.
niongezee
Je, tunaweza tukakaribia karibia mipaka yetu ya huu ufanano na Mungu iko wapi hasa?
fanana. Asante sana.
Mm.
Mpaka uko hapa nashukuru. Alicholewa Adamu, anatoka kwenye uumbaji.
Mm. Mm. Mm.
Kula yote, miti yote, tiisha yote.
Mm.
Wala sitaingilia kwamba unatisha mpaka mimi nitakiwa niutishe mwenyewe. No. Yaani ukitiisha kwa niaba yangu umefanya umenitiishia mimi pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo usiogope madaraka, tiisha
Mm.
na zaa, ongezeka na kadhalika. Yaani kwa lugha ile ya Mwanzo sura ya kwanza.
Mm. Mm.
Mpaka uko hapa, usijiamulie mwenyewe. Usile matunda ya mema na mabaya. Yaani uwezo wa kuchagua mema na mabaya niachie mimi, sio ndani ya mikono yako. Kipi ni chema, usiende kwa akili zako.
Mm.
Hivi siku zote wale wafalme walitakiwa, waliokuwa katika wanawekwa kwenye kiti cha Daudi pale, walikuwa wanapewa torati.
Mm.
Anasema isiondoke mikononi mwako. Usiongoze watu kwa akili zako, ongoza sawa sawa. Ndio unaitwa mfalme kweli kweli.
Mm.
Alafu Sauli unajua aliambiwaje? Anasema wengine huko wanatafuta kuwatumia watu. No, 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 wewe watumikie watu.
Ndio.
Sasa wewe kama kweli ni Mungu mtu duniani, ninaona mabega yako.
Mm.
Kama imepanda hivi, sema mpinga Mungu huyo. Kama imepanga, sema mpinga Kristo. Maana mpinga Kristo sio kwamba tu kwamba anampinga tu, anasema Kristo hayupo, no. Ikiwa kama unajiita Kristo lakini unafanya tofauti na Kristo, mpinga Kristo. Anatengwa kwa lugha nyingine.
Naona hiyo umeiongea kwa nguvu kabisa, kwa sababu ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Lakini tumekimbia, tumechimba, tumetazama kwa uzuri. Natamani kwa maneno machache tukisummarize, tukiweka vizuri kwamba mtu akinyanyuka hapa aelewe kwamba kuumbwa kwa mfano wa Mungu ni nini, maana yake hasa ni nini, kwa maneno machache, kwa sababu ni somo pana, ili tunafunga, muda wetu umekimbia.
Church. Sema. Inamaanisha kuumbwa katika sura ya Mungu, inamaanisha kumwakilisha Mungu.
Asante. Nafurahi sana kuwa pamoja nawe siku ya leo, na ningetamani tufunge kwa ombi fupi ili tumwache mtazamaji wetu mikono salama.
Asante sana.
Karibu.
Baba, tunakushukuru kutupa hadhi ya kuwa watoto wako, kuchukua sura yako, jina lako, kukuwakilisha wewe mahali tulipo popote na kwa yeyote. Tunakuomba basi ukatupe hekima yako, hofu yako, tukujue ili tuweze kukuwakilisha ipasavyo. Endelea kuwa pamoja nasi katika masomo haya, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninafurahi kuwa nawe hata sasa tunapomaliza kipindi chetu. Mungu akubariki na akulinde unapoendelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea.